Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Na mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ? Bwana, leo nataka nikuletee update hii hapa inahusiana na Zari the Boss Lady, Mama T mwenyewe. So kitu ambacho kimehappen kiukweli ni huzuni unatanda zaidi pande zile za Zimbabwe. Kama tunavyofahamu ni kwamba Zari the Boss Lady baada ya kutoka Tanzania kurudi South Africa ambapo ndipo makazi yake yalipo, ametoka kule baada ya kuseto kila kitu na kuweka familia yake sawa. Ameenda Zimbabwe kwa ajili ya kuhani msiba wa marehemu Ginimbi Kadungure Genius. Nazungumzia Genius Kadungure GINIMBI. So kitu ambacho kimehappen bwana pande zile, kama nilivyokuletea update siku ya jana kwamba alipokelewa na Zodwa Nkadla. Namzungumzia Zozo, yule mwanamke ambaye alishawahi kufunga ndoa na Ginimbi mwenyewe kwa muda wa miaka takriban miaka 5, alafu wakaja wakaachana. So kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba Zari ameendelea kufanya ziara maeneo tofauti tofauti, hususan katika maeneo ambayo alikuwa Ginimbi akiishi nyumbani kwake na sehemu nyingine tofauti tofauti. Lakini kitu ambacho kimegusa watu wengi sana ni issue nzima ya Zari kwenda kushuhudia lile eneo ambapo tukio la ajali lilipotokea. Nazungumzia lile eneo ambapo gari ya Ginimbi Rolls Royce Wraith ilipata ajali pale, ikasababisha Ginimbi kutolewa nje, kurushwa nje na then akarudi ndani, na bahati mbaya wakati anarudi kwenda kusaidia watu wengine waliokuwa mule ndani akiwemo Moana na watu wengine, lakini kwa bahati mbaya ni kwamba gari ile ikalipuka na ikagharimu uhai wa Ginimbi. So ni kwamba Zari ameonekana katika eneo lile, ameweka update hiyo ye mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story, ambapo ameposti video ambayo ilikuwa inamuonyesha yeye akiwa eneo hilo. Lakini kabla ya kuposti video hiyo akiwa eneo lile ambalo Ginimbi alilokuwepo, ni kwamba aliposti kwanza video kipindi yuko na marafiki zake akiwemo Zodwa Nkadla pamoja na girlfriend wa mmoja ya waimbaji wakubwa sana pande zile za Zimbabwe, namzungumzia Jah Prayzah. Alikuwepo pale na mabest friend wake wakiwa wanapiga story mbili tatu, lakini all in all ni kwamba wameonekana wakiwa na furaha, yani wameshakubaliana na hali, swala zima kwamba mtu kama Ginimbi kufariki ndo ameshafariki. Kwa hiyo wao wenyewe wameshakubaliana na hali, wapo kwa ajili ya kupotezeana mawazo, yani ku refresh mind, kufarijiana na maisha yazidi kuendelea. So walikuwa wanaonekana kama vile wana have fun, wanaongea, wanacheka, wanapiga story na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia tumemwona tena Zari akiwa eneo lile ambalo nilikwambia, eneo ambalo gari ya Ginimbi ilipata ajali, na tulichogundua ni kwamba eneo lile japokuwa mti ambao uligonga, ambao ile gari iligonga, ni kwamba ule mti unaonekana kabisa kwamba ulikuwa umebanduka banduka na vitu vingine kama hivyo, na ile eneo kiukweli bado lina majivu, lina masizi, ni sehemu ambayo kweli pameungua, na kuna kitu pale kimewekwa kwa ajili kama ya kukumbukumbu hivi kwamba Ginimbi alipoteza uhai pale, au kulikuwa na ajali pale, Ginimbi na marafiki zake watatu walipoteza uhai pale. Kuna shada la maua limewekwa katika moja ya miti ambayo ilikuwa maeneo yale pale. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen, na tunamuona Zari alikuwa yupo katika moja kati ya gari kali sana ya rafiki yake Zodwa Nkadla. Hii gari bwana inafahamika kwa jina la G-Wagon, ambapo Ginimbi naye pia alikuwa nazo gari kama hizo takriban 4. Alikuwa na G-Wagon 4 Mercedes Benz hizo, aina hiyo ya G-Wagon na blah. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen, lakini kuna maneno ambayo Zari ameyagusia na kuna tukio lingine ambalo kiukweli limeshtua watu wengi sana, kuwa na mimi nitakuelezea vyote. Lakini moja kati ya vitu ambavyo ameandika Zari kipindi anaposti video hizo za katika pale Insta story yake, kuna vitu amekuwa anaandika, yani akiwa anaposti, akiwa anaweka update tokea alipofika kule Zimbabwe, ni kwamba alikuwa anaandika maneno ambayo yanahusiana na kila tukio ambalo lina happen na jinsi gani mwenyewe anavyojisikia moyoni mwake. Kama unavyofahamu ni kwamba bibi Zari the Boss Lady huwa anapenda sana kushare experience ya maisha yake pamoja na mashabiki wake kupitia mitandao ya kijamii. Hivyo ndivyo Zari anavyoishi. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana na sisi tunapata hapo kujifunza vitu na tunajua nini kinaendelea na tunawapeni update kama hivyo. So kitu ambacho ameandika Zari the Boss Lady katika Insta story, kuna video moja alikuwa kama vile anatabasamu, ipo katika kochi na rafiki yake, wanapiga story na vitu vingine kama hivyo. Walikuwa wanamzungumzia mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana pande zile za Zimbabwe, namzungumzia Jah Prayzah, yule jamaa ambaye alishawahi kuimba hata na Diamond Platnumz. Ni kwamba bwana pale Zari wakati katika ameposti hiyo video akiwa anacheka na tabasamu na vitu kama hivyo, ameweka pale maneno. Kwanza kabisa ameweka pale at Jah Prayzah, yani Jah Prayzah anamzungumzia yule msanii, alafu akaandika kwamba me trying to act okay, gone too soon, hashtag Ginimbi.
Yani ni kwamba ni ameposti kwamba me trying to act okay, yani hapa nilikuwa najitahidi kweli kujifanya kama vile sijali au najisikia niko sawa. Yani hapa amesema kwamba najitahidi kujifanya niko sawa, lakini umeondoka mapema GINIMBI. Kwa hiyo hapa ilikuwa ni ujumbe ambao unamhusu marehemu Genius Kadungule GINIMBI. Ni kwamba ZARI anajitahidi sana kujifanya kama vile kila kitu kiko sawa, lakini anasononeka moyoni. Akaweka pale hashtag GINIMBI, then akaweka pale hashtag Zim Vibes. Zim Vibes hili ni neno ambalo wanalitumia sana watu wa Zimbabwe. Kwa hiyo ukiona ZARI ameweka Zim Vibes, manake ni mahisia fulani vya Kizimbabwe. Ni Zim, hii ni Zimbabwean. Hii ni kifupi cha Zimbabwe. Kwa hiyo akiweka hashtag Zim Vibes maana yake ni Zimbabwe Vibes. Kwa hiyo ukiona Zim Vibes usije ukafikiria ni kitu kigeni sana, ni kitu cha ajabu, lakini ni ile unyamwezi fulani hivi ameandika hapo Zim Vibes maana yake ni Zimbabwean Vibes. So baada ya hapo akaweka tena picha, akaweka video akiwa yuko lile eneo ambalo GINIMBI amepata ajali kama nilivyokuelezea hapo mwanzoni, ambapo pale pia aliweka ujumbe. Ameweka tena pale ujumbe mwingine ambao unahusiana na the way yeye mwenyewe anavyojisikia kuhusiana na situation nzima na kuwepo kwake kwa eneo lile. Ameandika pale kwamba can't sleep tonight knowing you lost your life here, hashtag GINIMBI. Can't sleep tonight knowing you lost your life here, hashtag GINIMBI. Yani anamaanisha kwamba siwezi kulala, sitolala leo usiku nikiwa nafahamu kabisa umepoteza maisha yako hapa. Yani sitolala leo usiku nikiwa nafahamu kabisa umepoteza maisha yako hapa, hashtag GINIMBI. Hakuishia hapo, kuna ujumbe mwingine tena ambapo ameandika kwamba the spot where GINIMBI perished, yani ni eneo hapa alikuwa anajitahidi kuelezea kwa mashabiki wake kwamba ni hapo alipo ni eneo ambalo GINIMBI alipotea. Yani aliperish maana kama vile kuyeyuka au kupotea yani yo. Kwa hiyo anamaanisha kwamba hili ndio eneo ambalo GINIMBI alipoteza uhai wake. Lakini sasa kuna kitu ambacho nilitaka kuelezea kuhusiana na issue nzima, tukio fulani hivi ambalo limetokea kiukweli limeshangaza watu wengi, ni kwamba moja ya video ambazo zinamuonyesha ZARI akiwa yupo na rafiki zake kule Zimbabwe, alikuwa machozi yanamtoka. Na katika video hiyo ni kwamba marafiki zake walikuwa wanamfuta machozi, lakini walikuwa wakimfuta machozi kwa kutumia dola za Kimarekani. Yani walikuwa wanamfuta machozi na noti za Kimarekani, zile dolari, yani pesa, zile noti bwana, ni kwamba ndo zilikuwa zinatumika kwa ajili ya kumfuta machozi ZARI kipindi alipokuwa emotional, alipokuwa machozi yanamtoka, basi marafiki zake walikuwa wanamfuta machozi na dola. Na mwishoni kabisa mwa hizi status au tuseme hizi Insta story za ZARI, ni kwamba mwishoni kabisa kule kulikuwa kuna moja kati ya video ambazo yeye ZARI amezipiga screenshot and then akaiweka pale. Ilikuwa ni ya mdada mmoja hivi akiwa naye pia analia, alafu ameweka pale lakini emoji za kucheka, lakini alikuwa anajifuta naye pia machozi na dola, alafu akaweka pale RIP GINIMBI. Kwa hiyo hii hapa ni kama vile sasa hivi imekuwa kama trending, imekuwa ni kama trending fulani hivi, yani ni kama vile imekuwa kama challenge, yani watu wanamuenzi GINIMBI kwa kujifuta machozi na dorali. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Na wewe pia ukiwa kama mdau, hili swala unalizungumziaje na issue nzima ya ZARI kuwa emotional na vitu ambavyo amevifanya mpaka kwenda kule sehemu ambayo shemeji yake, moja kati ya watu ambao alikuwa nao karibu sana alipopoteza maisha na vitu vingine kama hivyo. Unaweza kudondosha maoni yako katika comment section, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare, kucomment na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya update zaidi.